Praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama. Mungu wetu ni mwema tena ni mzuri. Ametupa siku njema, Jumatano ya baraka. Tumeamka salama, tunaliinua jina lake. Tunaamka na Bwana kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana. Ni mimi ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki wewe unayenisikiliza popote uliwepo, na kutakia amani ya Mungu itawale. Upendo wa Mungu uzirike kwako. Ukuu wa Mungu uendelee kuonekana juu ya maisha yako. Anastahili heshima na kuinuliwa kwa kuwa yeye ametuamsha salama, na tunamshukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote ni kuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israel ruhusa watoke nchini kwake. Hakuna mtu asiyejua historia ya wana wa Israel wakati walipokuwa Misri. Waliishi kwenye utumwa, lakini mbele ya kwenda kwenye utumwa waliishi nchi inayoshinda zingine nchi uzuri, nchi ya Goshen. Wakati alikuwepo Yusufu, Farao aliyemwona Mungu wa Yusufu akamuinua. Ndugu zake walipokuja akamwambia wachagulie nchi inayozidi zingine uzuri, akawachagulia nchi ya Gosheni. Gosheni maana yake mahali panapozidi pengine. So waliishi kwa raha, kwa amani na kwa furaha. Akaja Farao asiyemtambua Yusufu, akaja na hasira na hawa watu, hali yao ikabadilika, wakawa utumwani miaka nenda rudi. Wamisri wakafurahia kuwaweka utumwani na wakaweka utumwani taifa la Mungu. Hili lilikuwa ni taifa la Mungu, lakini waliliweka utumwani. Hawakujua kama hawa watu wanatembea na ahadi na liko neno la Mungu nyuma yao, wakawekwa utumwani. Kitu nahitaji tujifunze hapa, walipokuwa wakati wa raha, wao walijua mambo hayatabadilika. Ni kama watu wengi, Mungu akiwatendea muujiza husahau yule Mungu aliyotenda. Wengine wakiwa katika hali ya amani, furaha, mafanikio na baraka, husinzia ulala na wanasahau yule Mungu aliyowatendea. Wanakuja kukumbuka na kumlilia Mungu wakati shida, vita vinainuka tena. Mpendwa, anahitaji kukwambia jambo. Mshukuru Mungu na umtafute Mungu katika raha na shida. Tafuta Mungu katika raha na shida. Akitenda mema mshukuru. Pakiwa vita, endelea kumshukuru. Usimtafute Mungu kwa kuwa unahitaji atende jambo, bali mtafute Mungu kwa kuwa ni Baba. Mtafute Mungu kwa kuwa yeye ametudhihirishia upendo akatupa wokovu. Mtafute Mungu, omba, usivunjike moyo. Mambo yakiwa mazuri, usitafute sababu. Usitafute sababu za kumuonesha Mungu kwamba umeshikililiwa na kazi, umeshikililiwa na mambo mengi. Mpe nafasi. Anataka ushirika na wewe. Yeye ni Baba, anahitaji ushirika na wewe. Basi ye, kumbuka hawa watu mambo yakaja kubadilika, wakasahau siku za furaha, wakaziishi siku za tabu kubwa. Lakini kilio chao wakakitia kwa Mungu. Pamoja na kwamba walikuwa kwenye vita, walijua yuko Mungu wa Israeli.
Wakalia. Mungu akakutanana na Musa akasema, nimesikia kilio cha watu wangu na nimekuja kuwakomboa. Swali ni hili, kama Mungu alikuja kuwakomboa, kwa nini hakwenda direct kuwakomboa? Mpendwa, jua hili neno, Mungu ni roho. Nchi aliwapa wana wa watu. Ili Mungu atende jambo duniani anahitaji mtu, kwa kuwa nchi ameitoa kwa wana wa watu. Ndio maana Mungu hawezi akafanya jambo lolote duniani bila kuwafunulia siri watu wake manabii, ndivyo Biblia inasema. Kwa nini hawezi akafanya? Alipoiumba dunia alimpa Adamu na hao watawale, aliwapa wana wa watu. Sasa Mungu hawezi akajirudia, aliwapa watawale, amemfanya mwanadamu mtawala. Kwa hiyo Mungu akihitaji kubadilisha jambo duniani au akihitaji kubadilisha maisha ya mtu, ni lazima amtumie mtu. Nimekuja Jumatano hii kama nabii aliyotumwa kwa maisha yako. Mambo yalikuwa mazuri mbeleni, ulikuwa una shida, lakini leo mambo yanakuwa sugu. Ulikuwa umesimama, umempenda Mungu, unafunga, unaomba, lakini leo umerudi nyuma, huna nguvu za kuomba. Ulikuwa unahubiri, leo huna nguvu za kuhubiri. Na kuja kukuambia Mungu amenituma kwako kwamba wakati wako wa kusimama ni sasa. Amka na ungae, kwa kuwa utukufu wa Bwana umekuangazia. Nimekuja kumtabiria mtu anayepitia mambo magumu. Hali sio nzuri, unakosa la kufanya, unakosa la kushika, umechanganyikiwa na situation. Kila siku mambo yanachanganya kwako, watu wanakuinukia, una vita. Na kuja kukwambia ushindi wa Bwana uko na wewe. Ndugu yangu unayenisikiliza popote uliwepo, Mungu amesimama kudili na hiyo kesi. Mungu ameona maombi yako. Mungu amesikia kilio chako. Wakati wako ni sasa. Anza kuomba, kwa kuwa Bwana anahitaji kutenda jambo jipya. Anahitaji kutenda jambo jipya katika jina la Yesu. Ili abadilishe mambo kwa Israeli, alimtuma Musa. Musa alikuia kwa Farao, anajua uweza na nguvu za Farao. Mungu akamwambia, pamoja na kwamba unajua nguvu zake, mimi leo nimekufanya Mungu mbele ya Farao. It mean kila neno utakalolitamka kwa Farao litakuwa hivyo. Na ndio maana Musa kila alichokuwa kinatamka, anatamka Misri kimefanyika. Kwa hiyo na mimi kama mtoto wa Mungu, kama aliyeitwa na Mungu, natamka mafanikio, natamka kuinuliwa. Vita vilivyokuinukia vikutanane na moto wa Mungu katika jina. Begin to pray right now in the mighty name of Jesus. Rico basanta rebo shikata zinterebaya rikababa zoparakata. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Karasipayanda, katika jina la Yesu omba.